Umesahau?
Mimi hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ni mghairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yako, naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu? Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni Sayuni, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako, ee Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya Kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana.
Ndani ya mambo matatu. Yesu anasisitiza sana hivi. Kama tunafanya mambo matatu, yaani kusali kwa ajili ya kujionyesha na kusifiwa na watu, kama tunafunga ili tusifiwe na kujionyesha na watu, na kama tunasaidia watu kwenye shida mbalimbali ili tusifiwe na kujionyesha kwa watu, Yesu anasema hayo hayana maana na hatutapata chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusifanye hayo mambo kwa kujionyesha.
Ninaleta familia yangu kwako, ninayatubu makosa yao yote, nimekosa.
Mungu Baba yetu mwema, mwenye huruma na upendo, tunakuja mbele yako tukiomba neema na msaada wako ili tuweze kufanya toba ya kweli katika wakati huu wa Kwaresma.
Ndiyo twakuomba utusikie. Ee Mungu Mwenyezi, tumeanza wakati wa Kwaresma, tunakuomba utusaidie kutumia muda wa Kwaresma kujirekebisha kiroho, yaani kuacha mazoea yetu ya dhambi na kujitahidi kukufuata kwa moyo mmoja. Ee Bwana, utuimarishe kuungama makosa yetu ili kupata kuponywa na kuokolewa katika mwenendo wetu mbaya. Ee Bwana, utuonyeshe njia ya kuwasaidia wale wanaohitaji msaada wetu kimwili na kiroho. Ee Bwana, utupe Roho wako Mtakatifu atuangaze tutambue kwamba njia bora kufunga ni kuwalisha mwenye njaa bila kupandisha bei ya chakula. Ee Bwana, njia nzuri ya toba ni kuwaombea wengine. Ututie moyo wa kusali kila siku. Ee Bwana, majivu ya siku ya leo yanatukumbusha kifo chetu. Maana yake kutumia muda wa maisha duniani ili tukaribishwe mbinguni. Utuongoze kutumia muda wa maisha yetu vizuri, kujitayarisha kwa maisha ya baadaye mbinguni. Ee Bwana, na kila mmoja wetu aongeze ombi la kibinafsi moyoni. Ee Bwana,
Msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tutazame imani ya kanisa lako. Upende kulijalia kanisa lako, jumuiya zetu na familia zetu amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peaneni amani. Tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Tunakumbushwa kusali njia ya msalaba katika kila jumuiya, na sadaka itakayopatikana itakuwa ni kwa ajili ya kampeni ya Kwaresma. Hivyo tunahimizwa viongozi na wanajumuiya kushiriki pia kusali njia ya msalaba tukiwa katika jumuiya zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tupate baraka. Bwana awe nanyi. Tumuombe Bwana kwa ajili ya taifa la Mungu, ili katika kipindi hiki kitakatifu cha neema lipate kulishwa kwa neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Tumuombe Bwana kwa ajili ya ulimwengu wote, ili tudumu katika utulivu na amani, na ili siku zetu kweli wakati unaokubalika wa neema na wokovu. Ee Bwana, utujalie sisi watu wako tukurudie kwa moyo wote, ili lile tunalothubutu kuomba kwa sala zinazostahili tulipate kwa huruma yako. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.